Kwanza misonyo kichwani kwa kibao, washamba naliona baba lao, sicheki na mshamba kijiona ye mkuu, ila siku ya leo kizingua na kupiga hizi pigo gani kama si ajali.
Habari?
Shwari vipi?
Ah, safi.
Makao.
Safi. Karibu.
Huwa kuna chakula gani huko kati?
Hapa vyakula vipo vingi. Kuna nani chipsi kuku, kuna chipsi nyama, kuna ugali nyama choma, kuna aina nyingi sana ya vyakula. Sasa sijui nikusaidie chakula gani ndugu yangu.
Lete chips na mshikaki mmoja.
Ah, sawa sawa.
Ya, bei gani?
Ah, chipsi mishikaki.
Ya.
Sawa sawa.
Chips mshikaki. Pia una pilipili ya kutosha.
Pilipili ipo baba, ipo. Pilipili.
Kuna chumvi, kila kitu, mazingira yote fresh na baridi balaa.
Hapa mbona bure blaza? Wa aina mteja kama wewe? Hapa chakula ni bure kabisa. Wewe hutaki kulipia. Kwa hiyo mishikaki mimi nitakuongezea na mishikaki miwili, itakuwa mishikaki minne. Kwa hiyo chipsi mishikaki itakuwa minne, utakula bure, hakuna tatizo lolote. Na aina ya mteja kama wewe wa kipekee, unaweza ukaja tena na ndugu zako kwa siku yoyote ile, kwa siku nyingine ukaja nao, hata wawe 10, hata wewe wangapi. Wewe ndugu yangu unakula ni bure. Na hata kama ukitaka kula kila siku bure, wewe unakuja tu.
Nakubali. Baridi. Chap kwa sasa.
Sawa bwana.
Sema usisahau chumvi, mazingira yote afu baridi na tikeli, au sio? Oa, zingatia. Chipsi bure. Mshikaki bure. Ah, kwa leo kamshangi. Da. Kama nyumbani ujue hapo. Wewe vipi babu, mbona kwa mshamba wewe ukazi?
Ah, safi.
Mbona umetetemeka kibao?
Ah, hamna hata mitetemeko ndugu yangu. Unajua mteja akija lazima unyenyekee. Kwa hiyo mimi nimekunyenyekea na kuhudumia kiustaarabu. Kwa hiyo hii ni kawaida katika kumpokea mteja. Hamna tatizo ndugu yangu. Ndio maana nakwambia ukija na wenzako.
Lete chakula basi, acha makelele, lete chakula baridi. Lete chakula sasa, siwezi kuletea mimi maji kati chakula bado. Lete chakula afu ndo ninauishi. Lete chakula babu. Mbona fanana chula afu mwenyewe mtoto laini kabisa, mtoto shombe shombe. Lete chakula babu. Unachukulia poa uongo?
Ah.
Ah, msosi au si? Mshikaki mbona kama umepoa huu mwanangu, hebu nawishe kwa. Chumvi ipo.
Chumvi ipo ndugu yangu, chumvi ipo. Yaani nimechanganya humu kila kitu, tomato, hiyo nini hiyo nayo, umeona? Yaani vipo kabisa blaza.
Ngoja mpaka unaonja chakula changu.
Hamna. Unajua blaza, sisi bosi wetu alisema kama unapomhudumia mteja kionje kile chakula sione kama umeweka sumu. Kwa hiyo mimi nakuthibitishia na chipsi zetu sisi ni nzuri na imara.
Nini sasa naunguza bwana? Nini?
Ndugu yangu sikiliza. Mimi hii kazi ndugu yangu naona kama imeshaanza kuwa ngumu. Sasa bwana, unajua mimi tangu nimeanza kufanya kazi sijawahi kukutana na aina ya mteja aliyekuja leo hapa ofisini. Yaani ni mteja ambaye yani simuelewi. Unajua kaja hapa. Anataka chakula. Mimi nikamuorozeshea aina ya vyakula tulivyokuwa navyo. Nikamwambia siku na chips kuku, mchele vyote vilivyokuwa hapa. Au sio bwana? Nikamwambia ndugu yangu sisi vipo vyakula vyote tunavyovitaka wewe. Unataka chakula gani? Akamwambia nataka chips na mishikaki. Nikamwambia sawa, mishikaki ngapi? Mmoja. Ah. Nataka niondoke na nirudisha bastola.
Ah, wewe mwanangu wewe.
Umeona bwana? Hapo anasema kwamba yeye hawezi kulipa hiyo pesa. Sasa mimi maisha gani haya?
Ah.
Eh?
Wewe Kilangaso mimi ninavyokujua wewe. Wewe hapa hiyo hela unataka uichukue shilingi 1000 nataka uichukue. Mimi nakujua wewe.
Wewe umuoni? Nachukua mimi napeleka hiyo 2000 mimi naipeleka wapi?
Ah.
2000 mimi naipeleka wapi? Bastola ile pale inaonekana kabisa ile pale. Eh?
Inawezekana kweli.
Maisha gani sasa mimi ya kufanya kazi unafanya roho yo yu, mshahara wenyewe unakuja kulipa sio 50,000 mwisho wa mwezi.
Sasa mwanangu wewe, sikia nikwambie kitu kimoja.
Bwana mimi bwana hii kazi mimi bwana mimi hapana. Mimi nimetaka kufa sasa hivi pale amepiga cheche hivi zimenirukia msoni usoni mimi.
Tulia basi, tulia bwana. Mimi nashauri kitu kimoja. Ujue ile sahani moja ile inaweza katufanya sisi tukose kazi. Umeelewa bwana?
Sasa ngoja, wanakuambia asala roho pesa makaratasi.
Sasa
Sasa pesa kitu gani kuliko roho?
wewe tatizo lako mwanangu unaongea sana yani. Sasa sikia nikushauri kitu. Wewe cha msingi sasa hivi mpigie bosi. Yaani ukishampigia bosi, bosi akifika hapa, wewe si unawajua wale watu wa Kiarabu Arabu wale. Wale wanajitagaga mabomu wenyewe. Sasa yule atamaliza kila kitu. Najua atalipa ile hela. Wewe mpigie simu bosi.
Lakini na bastola ndugu yangu yule unaweza kusema mwahabeshi akaja akachemka pale.
Mwanangu wewe, mimi huko siendi. Ila wewe mpigie bosi.
Sawa, mimi ngoja nikampigie kwa sababu nikimpigia hapa anaweza akasikia. Ngoja nizunguke kwa huko nyuma nimpigie bosi aje sasa hivi hapa.
Hai. Poa mwanangu. Oya.
Unaye mwanangu leo analeta mapicha picha kweli, analetaje yosha nini kaniletea mwanangu, chukua mazingira. Sasa mazingira yenyewe mbona kinyonge? Wangu mshamba kweli. Oya, niletee chumvi mwanangu, chumvi ndogo askari wangu. Masela amelaga chumvi za kurumagia, yani kama vile nyama choma, unajua.
Bosi. Shikamoo. Ah bana, huku sio hali wala sio nini yani. Huku bana kazini hapa kuna matatizo yametokea. Na matatizo yenyewe yaliyoko hapa bwana, hapa kuna aina ya mteja amekuja. Na huyu aina ya mteja sijui ametokea wapi. Yaani inaonekana sio kabisa wa nchi hii. Sasa nisikilize bosi kwanza, usianze kuniwakia bwana, nisikilize kijana wako. Huyu mteja alipokuja amekuja na bastola, yani anaonekana ni gaidi na amesema chakula hawezi kulipa, na chakula sasa hivi ndio tumemwekea, ameanza kula. Kwa hiyo kama unaweza wahi haraka. Wahi bosi, wahi, ndio. Sasa
Oya. Kilangaso, niko kwa nje hapa na crow. Hebu njoeni mnielekeze huyo jambazi wa aina gani. Siingii kwanza mpaka mje mnipe maelezo live.
bosi. Bwana, kama tulivyoongea kwenye simu. Hapa mazingira kazini sio mazuri kabisa. Yaani huyu bwana amekuja anaonekana ni gaidi na huyu bwana anaonekana ni muuaji, amekuja kwa ajili ya kuua. Kwa hiyo cha kufanya hapa bosi, mimi nilikuwa naona uite hata defender lije kumkamata yule bwana, sio mtu mzuri, bado yuko hapa.
So anaita defender aite maaskari, so defender.
Kwa hiyo tuite maskari eh? Yupo hapo.
Ana mitatu hivi kachora ramani ya Afrika hapa, Afrika Mashariki.
Yaani kachafuka hata ukimwona mwenyewe unatetemeka.
Kwa hiyo kala bure. Mmechukua hela ya chakula.
Amesema halipi hela yoyote, anakula, yaani yeye anakula bure, hoteli zozote akienda anakula bure.
Kwani ana kitu gani kinachofanya mpaka muogope wanaume na ndevu zenu?
Mimi ninachokiogopa mimi binafsi boss, kile kiatu chake, ana kiatu kimoja hivi.
Acha ujinga, ana bunduki.
Ana bunduki.
Hiyo hiyo.
Bastola fupi fupi hivi.
Sasa sikia, msinitambulishe kwa mimi ndo bosi wenu. Twendeni, najifanya kama mteja, alafu nimwangalie niite askari wa nani Mlimani City au niite wa Stakishari au niite wa Msimbazi au niite wa nani Maisha Club.
Angalia.
Shamba kweli rafiki yangu unajinawisha wenyewe.
Bosi, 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 twende huko.
Yuko wapi ujambazi?
Huyu huko, huyu hapo.
Ankali, shikamoo.
Haraka.
Vipi?
Safi vipi?
Chuma sheria.
Chuma Sheria ndio. Wewe ndo jambazi?
Jambazi kivipi sasa ankali?
Ndio huyu ankali, bosi ndio huyu asikatae.
Ah, nimeambiwa kuna jambazi, wewe ndio jambazi.
Jambazi kivipi ankali?
Haya, twende taratibu. Nilikutuma asubuhi, umepata nilichokutuma?
Wewe umenituma toi la mtoto.
Umepata?
Ili hapa.
Maana huyo Chudi anasumbua kishenzi.
Najua sasa wewe mimi mbona naelewa, ndio maana nimekuja mazingira yote.
Hebu piga nione.
Toi si hii ankali.
Oya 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 bro, mbona unakuwa hivyo mwanangu?
Piga.
Toa unachezea madude ya mwanangu, tunakuwa tunashushana roho bana.
Hii. Wewe usinikolomee mshamba.
Wewe unalipa tu, unalipa hapa, unalipa.
Wewe unasema njoo sogea. Njoo, njoo, njoo sogea.
Oya nyie.
Sogea usinikolomee wewe.
Haya, chukueni hela yenu.
Wewe, njoo si ankali.
Oya oya oya.
Wewe usiniite hivyo mimi.
Oya.
Ankali.
Oya bro, tupige hela bana.
Mwenyewe unanijua mimi.
Mimi wewe nimekwambia unalipa mwanangu.
Wewe unaniambia chakula bei gani? Wewe umeniambia chakula bei gani? Wewe umeniambia chakula, wewe sikiliza, njoo, njoo kwanza twende.
Nimekwambia unalipa bwana.
Wewe njoo ankali.
But I want to say I will fight for you. My baby, I will fight for you. I will not leave, I will fight for you. For everything you need. My baby, I will fight for you. I will not leave, I will fight for you. Oh baby, I will fight for you. For everything you want. And I don't make you cry. You are beautiful moonlight. I like you when you smile. I love you the way you are. Mwenye utamu wa kangaro, mixa pilipili manga, uvae kanga kabako, venye unanikoshaga. Na twende.